Mimi naomba niwaambie, mimi ni mwaka karibu wa 10 kama mkuu wa wilaya, na ninamshukuru Mungu kwamba kila sehemu ninayoenda kama mkuu wa wilaya kuna vyama vya msingi, na viongozi wa vyama vya msingi wote ambao ni wezi kwa fedha za wakulima wengi sasa hivi wako jela. Kwa hivyo ni waonye tu kwamba viongozi wa AMCOS wa vyama vya msingi, kama unajua kabisa wewe sio mwaminifu kwenye fedha, jiuzuru. Kwa sababu usipojiuzuru na ukidokoa pesa hiyo ya mkulima, aidha kwenye pamba ama kwenye tumbaku ama kwenye ushirika wowote, ujue kabisa kwamba jela inakuhitaji. Na vitu hivi ndugu yangu mtangazaji, ushahidi unakuwa sio wa kutafutiza. Umeiba pesa, tunakukamata, tunakupeleka kwa mheshimiwa hakimu, siku hiyo hiyo anatoa hukumu. Kwa hiyo kama unajua kabisa kwamba wewe una mpango wa kuiba fedha za wakulima wa pamba na tumbaku, aga kabisa nyumbani, aga kwa mkeo, kama una watoto waage kabisa kwamba jamani, mimi ninaiba hizi pesa lakini najua nitaishia jela. Kwa kwenye eneo hilo nimekuwa mkali miaka yangu yote, na naomba niwahakikishie wakulima, limeni kifua mbele na muhakikishe kabisa kwamba mnazalisha kwa vya kutosha, na muhakikishe kwamba muda utakapofika wa kuanza kuuza tutajulishana, ili wakati unaacha mzigo wako pale uwe na vyeti na vielelezo vinavyoonyesha kwamba umeacha pamba hapo ya shilingi ngapi, kama haitakuwa cash, lakini pia tumbaku umeacha shilingi ngapi, ili mtu yoyote ambaye atajaribu kutaka kuiba pesa hizo, basi mimi nitashughulika naye. Na kiukweli tutakuwa waangalifu sana. Ni vema wakulima wakalipwa pesa zao cash. Yaani mtu amepeleka pamba yake hapa, analipwa pesa yake, anaondoka, kuliko kumwamini mtu ambaye sio mwaminifu. Lakini mpaka tunapozungumza hivi nina kikao nao hao watu ambao ni wenye viti na makatibu, hasa makatibu wa vyama, kwamba udokoaji huo sasa mwisho. Na hasa hata wale ambao wamedokoa pesa kwa mfano ya tumbaku, na wenyewe dawa inaiva, tutawakamata, na tukishawakamata maana yake ni kwamba itakuwa ndio mwisho wao. Kwanza watakuwa hawana hiyo nafasi, lakini pili wataanza kutumikia maisha gerezani.